Karibu sana popote pale ulipo, naamini hujambo na karibu kabisa nikukaribisha hivi sasa kupitia hapa Dream Online TV, na hii ni Dream Sports. Mimi ni mwanamichezo mwenzako, si mwingine ni jezi namba 4 mgongoni, miongoni mwa mabeki hatari. Leo natoa tafasiri ya jezi yangu namba 4. Nimezaliwa kunako tarehe 2 mwezi wa 4, na hivyo miaka kadhaa iliyopita, na hivyo namba 4 ni namba ninayohusudu zaidi, hata pia namba 24 mgongoni. Karibu nikukaribishe mambo 10 ya Ally Kamwe ambayo yameyaona kwenye mchezo mwingine tena kwa upande wa Simba Sports Club wakiwa hapa nyumbani kunako dimba la Benjamin Mkapa, ukiwa ni mchezo wa 4 kwenye kundi D, wakisalia na michezo miwili, mmoja nyumbani mwingine ugenini, na pasina shaka yote Simba wanajiweka katika mazingira mazuri, na Ally Kamwe kwenye mchezo dhidi ya Berkane ameona mambo kadhaa yakiwemo 10 ambayo nitakusomea kadiri ambavyo yeye ameandika moja kwa moja. Nawe pia utakuwa na mchango, maoni utaandika hapa moja kwa moja, kisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo pia utakuwa miongoni mwa watu ambao unazipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kila kona ya Tanzania, nje ya Tanzania na ulimwenguni kote kwa ujumla. Hakikisha na internet yako yenye speed ya mtandao wowote ule. Sasa hivi kuna 4G na mengine tofauti tofauti. Chuo namba 1 Tanzania kwa uandishi wa habari si wengine, hawa ni FJS Fanikiwa Journalism School, ndio ambao wananipa pumzi ya kuendelea moja kwa moja. Sasa kama unatamani kwenda kusoma, kama mwanao pia amemaliza kidato cha sita amemaliza, lakini pia kama atamaliza form 4 na haujui ni wapi pa kwenda kumpeleka, basi mpeleke Fanikiwa Journalism School. Mambo 10 aliyoyaona Ally Kamwe kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Berkane. Jambo la kwanza, this is Simba, what a win. Mnyama kileleni Afrika kundi D. Ni kama Simba wametanguliza mguu mmoja kwenye robo finali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Lakini jambo la pili, hongera kwa wachezaji wa Simba, ile fighting spirit yao ni credit kubwa kwa matokeo yao, performance ya kikubwa kibabe ili inayotakiwa kuonekana katika mechi kubwa. Well done kocha Pablo Franco Martin. Tactically alitambua faida ya hali ya hewa akaiweka timu yake kwenye high pressing. Miili ya Waarabu ikateseka na joto, akili zao zikateseka na pressure mstari wa kwanza wakati wakifanya building up kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba. Jambo la nne, Berkane RS walikuwa down kutoka dakika ya mwanzo, ni kama walijaribu kutaka kupoza Simba iende half time, iende bila bao. Mpango wao ukavurugika zaidi pale ambako Pape Ousmane Sakho, Wonder Kid kutoka pale Senegal, alipobadilisha mechi kwenye ubao wa matokeo. Sakho a big game player, utulivu mkubwa kwenye eneo la mwisho, control movement yake ilikwenda sambamba na akili yake wakati akifanya maamuzi ya kupiga ule mpira. What a goal, what a shoot, what a thumbling, unaweza ukasema hivyo. Heshima kwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Huyu ni kapteni msaidizi, mbeba kitambaa cha Simba. What a performance katika ubora wa juu sana, kukaba na kushambulia. Alikataa kabisa jeuri ya mguu ya Tuisila Kisinda, akawa mgumu pia kwenye nguvu. Jambo la saba, I love you Sadio Kanouté, sura ya upole, matukio ya Putin. Ili kuitawala mechi kubwa katikati ya kiwanja ni lazima uwe na roho ya kiume. Mapafu yale yalijaa upepo wa kutosha. Speed reaction yake kwenye matukio ilikuwa silaha bora sana kumpoteza Adama Aba ama Adama Ba ambaye ni miongoni mwa wachezaji mwenye uzoefu na mashindano haya, lakini aliwekwa mfukoni. Kibu Dennis hakuwa na match fitness, ni kama sababu yake ilichelewa pia. Kama kuna mchezaji amevuja jasho kwenye kutengeneza mikimbio mingi nyuma ya mabeki, lakini hakupata huduma ya mpira, inawezekana ni Kibu Dennis, lakini ilistahili kuwa penalty kwa Berkane. Mwili wa Aishi Salum Manula uligusa mguu wa mchezaji wa Berkane na sio mpira. Bao la Berkane ni halali, hakuna offside ya vile mfungaji alikuwa kwenye eneo sahihi, lakini hakuna mchezaji aliyekuwa eneo la kuotea aliye block vision Aishi Salum Manula kuona mpira. Jambo la 10, well done Henock Inonga Baka, kitasa cha kimataifa, ni mlinzi kiongozi alijitoa kwenye nyakati ngumu, kufa na Simba vitani, muhimu pointi tatu, mengine andamaneni. Hii ni moja kati ya solid performance ambayo imefanywa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ikifanyika kazi kubwa ambayo kwa kiasi kikubwa pia tumeishuhudia kazi ya kiume wa Simba wakiwakilisha taifa kunako michuano ya kimataifa. Kila laheri katika nafasi zingine zinazofuata. Hivi sasa Simba ndo kinara katika nafasi hiyo akiwa na alama zipatazo 7 mara baada ya kucheza michezo minne, akifungwa mchezo mmoja, akitoa sare moja, akishinda miwili. Hii ni moja kati ya performance kali na nzuri. Wanaofuata ni ASEC ugenini, lakini pia Gendarmerie hapa nyumbani nchini Tanzania kunako dimba la Benjamin Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa. Pumzika kwa amani hayati Benjamin William Mkapa. Kazi inaendelea na Vijana wako wanalitumia dimba lako vizuri, jina na uwanja uliouasisi wewe peke yako. Endelea kupumzika. Rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa, dimba linatumika vyema kabisa. Pumzika pia John Pombe Magufuli, tukifahamu fika kabisa siku chache zijazo, nawe pia tutakuwa tukifanya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu likotangulia mbele za haki. Pumzika pia baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa Kevin Novat na nakukumbusha tena, kama una mwanao na unatamani asome uandishi wa habari kama ambavyo mimi narindima kunako dimba, basi mpeleke katika chuo cha Fanikiwa Journalism School. Pale atapata maarifa yote ikiwemo masuala ya kamera, sauti, lakini atafundishwa kila kitu kuhusiana na uandishi wa habari. Kinapatikana Arusha, Tanzania, katika maeneo ya kwa Morombo mkabala kabisa na shule ya Lucky Vincent, lakini pia katika Field Force, miongoni mwa sehemu ambazo pia unaweza ukafika kwa haraka zaidi. Nikutakie wakati mwema.